Ni mbwembwe za waimbaji wa kanisa la Namugongo nchini Uganda. Matayarisho ya kumpokea Papa Mtakatifu ya kinoga.
Tunajisikia vizuri sana kwa sababu si kila mtu amepewa hiyo nafasi. Sasa we feel privileged.
Mimi nafurahi sana zaidi yake Pope anakuja Kenya, anakuja Kenya, anakuja vile Uganda.
Waumini hawa wakifanya sala chini ya vyandarua kwa sababu ya ujenzi katika kanisa lao, ambapo ni makaburi ya Namugongo walipouawa watakatifu 22 wa Kikatoliki.
The new things we have done is replacing those doors. You see all the entrance doors. The ones which were there, they were already rotten. Then also the dome. At first we had alucobond, but we have used with glass, so that even during the day you can receive light.
Kuta zake na sakafu zikipakwa rangi mpya, historia ya eneo hili isipotee. Bila kumsahau Kabaka Mwanga aliyewaua Wakristo. Bidii ya mchwa ikiendelea ili kunadhifisha nje ya makaburi hayo. Tofauti na nyasi za kidero, hizi zikiezekwa kama mazulia. Katika eneo ambapo Papa Francis ataongoza misa.
So this is the bridge where the Pope then is going to use that access. Originally there was water, we had to drain off the water because we had to construct the bridge and the altar. But now when we finish all the constructions, we are going to bring back the water inside. It's a man-made lake, but also it has some natural springs down there.
Eneo hili likitarajiwa kufurika wageni 3,000 mashuhuri. Hapa kwenye altari viongozi 5,000 wa kidini na hapa viongozi wengine 3,000.
This side, that's the amphitheater. We have put there those upstands. You can see those steps. Yes. So the men, they can sit on the steps. Then the ladies, they can put their mats and they sit comfortably.
On the grass.
Yeah, on the grass.
We are trying to maintain all the trees, in fact, to plant more trees so that the pilgrims may have the shades to hide in.
Kila aliyeuawa akijengewa madhabahu yake.
Up to now, I think we are talking about something like 44 billion Uganda shilling, which is just over 1 billion Kenya money.
Baadhi ya wanaofanya kazi hii ni maafisa wa usalama wakiwa polisi na majeshi ya Uganda.
We have lined up 10,200 officers whom we have assigned to the coming of the Pope. Because of the magnitude, the complexity of this visit, we have requested for additional resources from the military.
Papa Francis anatarajiwa Uganda tarehe 27 baada ya ziara ya siku 3 Kenya. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.